Taarifa ambazo nimepata sasa hivi ni serikali ya Marekani inayoongozwa na Donald Trump imesema kwamba mwezi wa 11 wanaweza wakaifungia kadi ya food stamp, kadi ya chakula, kadi ambayo inasaidia wakina mama wengi ambao hawaendi makazini. Food stamp ni kadi ambayo hupewa watu wale ambao wana watoto, na hivyo baba au mama pesa ambazo wanazipata kazini zinakuwa ni ndogo na zikizi mahitaji ya watoto ambao wanaoishi nyumbani, kulingana na pesa ambazo unazolipia kwa mwezi na bili ukazipeleka welfare, wakaangalia hela ambazo unazoingiza kazini kwako, wakiona kiwango ni kidogo na hakiwezi kikakizi mahitaji ya familia yako, hivyo wanaamua kukupa food stamp ili ubalansi gharama za nyumbani kwako wewe na watoto wako. Sasa Trump swala kama hili alisema kwamba linaongeza watu wengi wavivu. Watu wengi wakishaona wanapata food stamp wanaacha kufanya makazi, hivyo hatakuja na mfumo wa kuzikata hizi food stamp au kuzikata kabisa ama kuzipunguza. Na hayo matangazo siyo habari njema kwa wale watu ambao wana watoto, na hivyo food stamp inawasaidia kununua chakula nyumbani, maana kwenye haya makadi wanaweza kukuingizia 500, 600, 700, 800, 1000 mpaka 1000 na vitu kulingana na familia ambayo ulionayo. Sasa swala la food stamp kufungiwa kama inavyodaiwa ni pigo sana kwa wale watu ambao wanaozipata hizi food stamp. Mimi huwa sipati hiyo food stamp, na hapa nyumbani kwetu hatupati food stamp kwa sababu hatuna watoto wengi wadogo, na hivyo kwa wale ambao wanaopata food stamp itakuwa ni habari mbaya sana kwao. Trump alisema kwamba atapunguza hii misaada ya kiserikali ili kuhakikisha government ya Marekani au watu wa Marekani hasa hasa citizen wanafaidi kwenye masuala haya ya misaada ambayo inayotoka huko kwenye serikali. Hivyo siwezi nikashangaa watu kunyang'anywa hizo food stamp, na huo ni mfumo wa kuhakikisha watu wengi wanaacha kujitegemea misaada, wanaenda makazini kujaza Medicaid zao, wanaenda kutafuta Medicaid za kazini na wanaenda kutafuta pesa ili waje wakizi mahitaji ya familia zao, ikiwa ni kununua chakula na vitu vingine. Ikipitishwa Trump kufungia baadhi ya watu ambao wanaopata hizi food stamp, itakuwa ni pigo sana kwa baadhi ya watu ambao wametuzunguka wa Afrika, ambao hizi food stamp huwa zinatusaidia hata na sisi ambao hatuna hizo food stamp, tunachukua hiyo food stamp kwao tunanunua, zinasaidia sisi kununua chakula nyumbani, na hivyo maisha yanaenda. Na hata hivyo kwenye community, kwenye ma event huwa wanatoa chakula, kwa sababu hizo hela zinakuwaga za chakula na sio hela za wewe unaweza ukatoa ukaenda kununua kitu kingine. Pigo kwa mama na pigo kwa wale watu ambao mna watoto, ikiwa food stamp itaenda kufungiwa kama inavyosema serikali ya Marekani. Misaada mingi itapungua na sio habari njema kwa sisi ambao tunaokaa hapa Marekani, kwa sababu misaada hiyo huwa inatusaidia kipindi pale tunapopata changamoto ya kukosa kazi au kupata hela ambazo ni ndogo na gharama za nyumba na vitu vya ndani vikiwa vipo juu. Hivyo hiyo food stamp inatusaidia kwenye upande mmoja ama upande mwingine. Mimi ni Hussein Kubwa na nipo hapa Kubwa Family Production. Usisahau kusubscribe channel hii ili klipu kama hizi ziwe zinakufikia popote pale ulipo.